Amini yote yatakwisha, usivunjike moyo, Mungu ana kusudi nawe. Yeah. Sawa umetengwa na ndugu, sawa umetengwa na dunia. Yesu naomba kila leo auoni mafanikio. Wow. Amini kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Yesu naomba kila leo, oh. Amini kilicho na mwanzo, oh. Nimemtafuta rafiki wa kweli na nimempata, ni yeye Mungu. Wakati wa ziki yuko nami, hata wakati wa furaha yuko nami. Oh. Wanafiki hao wakati wa shida nakimbia, ila wakati wa furaha tena ndo wanarudia. Mi siwezi kuishi nao, wache wende zao. Wanafiki hao wakati wa shida nakimbia, ila wakati wa furaha tena ndo wanarudia. Mi siwezi kuishi nao, wache wende zao. Yeah.
JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Sana JPS TV na entertainment reporter Blue Boy Akshua. Kama unavyoona leo kwenye screen zetu, nimekusogezea moja kati ya dogo ambaye anafanya poa sana kwa hapa nyumbani kwetu. Lion B, najua sio mgeni sana machoni pako, nikaona sio mbaya kwa siku leo niweze kumsogeza aweze kutuambia kile ambacho yuko nacho kwa ajili ya wewe mwana familia wetu. Sasa hivi yapata imepita zaidi kama ya miezi 3 tokea tufanye naye exclusive interview, akatuelezea safari yake ya kimziki, alikuwa anaomba support, watu wamsupport aweze kufanya kazi. Lakini sasa hivi ukimwangalia tayari ana account na anaposti kazi zake. Ilikuwaje mpaka ikaweza kuwezekana sasa hivi anaposti kazi zake? Tuyajua hapa ukiwa hapa JPS TV Online. Subscribe, like, comment, unakuwa the first one kila day kupata updates zetu. Atupoi, atuboi. Ndugu, habari yako?
Nzuri.
Uko poa?
Anamshukuru Mungu.
Mishe zikoje?
Mungu anasaidia kabisa.
Siku ya leo kwako imeanzaje?
Anamshukuru Mungu.
Okay.
Anamshukuru Mungu sana.
Yeah. Kitu cha kwanza unazingatia nini ukianza asubuhi?
Nazingatia kumshukuru Mungu, maana kuamka na kulala ni neema.
Okay.
Yes.
Baada ya maombi ndio tunafanya kitu gani kabla ya kuingia kwenye matembezi?
Kabla kuingia katika matembezi.
Yeah. Baada ya maombi.
Hapo napiga mswaki na nawa uso, naenda katika matembezi mengine.
Okay.
Yeah.
Mambo ya chai chai nini?
Yeah.
Okay. Na sasa hivi imepita kama miezi 3 tokea tufanye exclusive interview hapa JPS TV na ukatuelezea safari yako ya kimuziki kuwa unataka support ili uweze kufanya kazi. Lakini sasa hivi tunaona tayari una account na sasa hivi unaposti kazi zako. Kwanza unaweza ukatuambiaje kuhusiana na hili?
Kama nimepata jipataje account na ninapost je?
Okay.
Mungu anasaidia, maana kulitokea mtu akanishika mkono kwa kunisupport, yani sio kwamba alikuwa ananisimamia kiufupi. Akanifungulia account tukaanza kuposti. Ya ndio ilikuwa hivyo mpaka sasa hivi.
Okay. Unasema kwamba kuna mtu tu alijitoa kwa moyo akasema kwamba dogo tushikane kidogo kidogo tunachanga unaenda studio.
Yeah.
Lakini maendeleo ya kimuziki unayonaje?
Mungu anasaidia kabisa.
Yeah.
Yeah, Mungu anasaidia sana. Tena sio kidogo.
Okay. Ukijiona ule wa zamani kipindi kile na sasa hivi unaona vitu gani ambavyo umevibadilisha?
Kwenye uimbaji.
Yeah.
Kwanza niseme Mungu ananisaidia sana kutokana na view. Maana ni kitu ambacho sijategemea kabisa kufikisha K.
Okay.
Kama ni 32 sasa hivi, maana inafanya siku inapanda K.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa namuomba Mungu sana nifikishe tu K 3. Lakini Mungu alichonifanyia sasa hivi imefika 30 kama na ngapi.
Okay.
Kwa hiyo Mungu ni mzuri sana. Yaani ananisaidia kiasi kwamba mwenyewe najishangaa. Kwa hiyo yani katika view ndo nimeona mambo mengi yamebadilika.
Okay. Na kutokana na hicho ambacho watu wamekupokea, ulikuwa unamuomba Mungu akupe hata K3, lakini watu wakaweza kukusupport ukafika mpaka kwenye K zaidi ya 30. Una kipi cha kuambia wale wote ambao wanakuunga mkono?
Kwanza niseme asante sana kwa mapokezi yenu kwangu, niseme asante sana kwa vile ambavyo mmenishika mkono mtoto wenu. Na nahitaji support yenu zidi kuwa kubwa kwangu ili kazi ya Mungu zidi kuwa na upana zaidi duniani.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kwenye swala la management bado unaomba vile vile au tuseme huyu ambaye amekushikilia tayari unaona kama mtafika?
Yaani hata kama niwe na support kivipi, lazima nitaanza kuomba support.
Okay.
Maana nikikosa support yenu hata management niliye nayo itakuwa ni sawa sana bure.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama ninaye huyo management sitachoka kuomba support.
Yeah.
Yeah.
Lakini sasa hivi unao management yao?
No, sina management bali nina msimamizi.
Ah.
Yeah.
Ambaye anakusupport tuseme.
Yeah.
Okay. Na sasa hivi tuseme tokea ufungue account, sasa hivi account yako ina kama muda gani?
Kwa sababu nimefungua katika sijui kama ina miezi 6.
Yeah.
Ya, maana nimeona kama nimefungulia katika miezi kwanza kwanza pale. Sasa sijui kama inaweza kuisha chukua miezi mingapi sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Na sasa hivi umeposti kama ngoma ngapi kwa?
Sasa hivi YouTube kuna ngoma 2 na video 2 pia. Na sasa hivi niko kwenye process ya kuposti wengine wimbo ambao unakwenda kwa jina la Rafiki.
Yes.
Ya, na nitaposti tarehe 25.
Yeah.
Ya.
Tumekuzoea umekuwa ukifanya ngoma hizi za kawaida kawaida, yani tuseme ngoma za kufundisha na isitoshe tena tuseme zinakuwa na biti za kawaida. So haujategemea labda kutuletea kigongo kingine ama ngoma yako nyingine ambayo ikawa basi na biti ya kitofauti na hizi ambazo tumezizoea kwenye hizi kazi zako kama mbili ambazo umepost?
Hiyo ni lazima maana tunacheza na akili za watu. Maana mtu akiwa anatoa nyimbo za kupoa hata watu wanaona wanasema, ah, dogo mbona cheche.
Yeah.
Kwa hiyo nilikaa chini nikafikiria acha nitoe nyimbo ya kuchangamka. Kwa hiyo wimbo huu ni piano.
Okay.
Ya, na naenda kutambulisha kuwa rafiki wa kweli ni nani. Na unaweza kuishi na rafiki wa kweli ni nani.
Yeah.
Yaani umjue kwanza rafiki wa kweli ni nani.
Okay.
Yeah.
Idea peke yako ama kuna vitu walikufanyia marafiki huko unaotengeneze wimbo?
No, hapana. Nimekaa chini mwenyewe nikatunga kabisa mwenyewe kabisa ndani. Nikaenda kwa Alex, Alex akanipa favor hapo nikaipiga wimbo huu.
Okay. Kwa tuseme kwamba tu ni idea lakini hakuna chochote ambacho kinahusiana na uhalisia.
Yeah, lazima niimbe uhalisia maana sinafunza watu na kile kitu ambacho nafunza lazima na wewe ukuwe unacho.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuwa naangalia wale marafiki ambao tunaweza kuishi nao na ambao hatuwezi kuishi nao. Na tukishawajua tunawapa na wao watu ili wajue wanavyoweza kufanya.
Yes. Okay.
Yeah.
Na hizo ngoma ambazo uko unazifanya unatengeneza peke yako au?
Natengeneza peke yangu.
Yes.
Yeah, lakini kwa uwezo wa Mungu, maana nikisema peke yangu hapo najidanganya.
Yeah.
Yeah.
Naweza nikasema kwamba sio mwaka lakini ni miezi ya kutosha sasa hivi umeingia kwenye game. Lakini unaonaje pirika pirika za wewe na wale wakubwa zako ambao umewakuta kwenye game?
Mimi namshukuru Mungu, maana namshukuru Mungu kwa hivi nilivyo. Ya, maana kuna wengi wanaingia wanaanza beef, lakini mimi namshukuru hapa nilipo na mpaka hivi niko hapa, ni namshukuru Mungu maana ananisaidia sana.
Yeah.
Yeah.
Ushawahi labda kuwa na tatizo na msanii yeyote wa gospel?
Hapana.
Vipi sasa kuhusiana na kuona siku moja mnashiriki kazi moja, tunamuona Lion B pamoja na msanii mwingine wa gospel?
Hiyo ni lazima maana tunafanya kazi ya Mungu pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo kama itatokea nafasi kama na hiyo nitafanya.
Okay. Lakini ushajaribu kumfuata mmoja tufanye kazi alafu akakuzingua labda?
Bado siwezi kudanganya, sijafuata hata mmoja.
Okay.
Yeah.
Na ngoma yako ambayo umesema kwamba hivi soon utaiachia kwenye akaunti yako, labda kwa kuweka watu attention wakae subscribe channel yako ili ikitoka tu wewe wa kwanza kuiona, unaweza kuambia kwamba itatoka lini kama hivyo.
Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu, kwa majina yangu naitwa Lion B.
Yes.
Nataka kutangazia kuwa tarehe 25 naenda kuachia wimbo ambao nakuita katika jina la Rafiki. Na ni wimbo huu utaenda kukubariki na kujua kuwa rafiki yupi ni wa kweli.
Yeah.
Kwa hiyo nilihitaji ukae karibu na peji zangu, tarehe 25 naenda kuachia wimbo huu.
Yeah.
Yeah.
Tunaanza na audio ama video moja kwa moja?
Tunaanza na audio.
Okay.
Yeah, kama Mungu atasaidia tunafanya video.
Yeah.
Yeah.
Tuseme ipo tayari nasubiri muda tu au ndo tutaposti kwanza alafu video tena tunaitafuta taratibu?
Yeah, tutatafuta kwanza video. Maana hatuwezi kukurupuka hivi hivi. Yaani tunapanga kwanza mambo. Unaona mtu akikaa kimya sana huwa anaandaa kitu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mkiona napita hata wiki 3 mjue tunaandaa video.
Okay. Neno la mwisho basi nataka uongee na mashabiki zako kitu chochote.
Kwanza mashabiki nilikuwa nahitaji sana support yenu, nilikuwa nahitaji sana mkono wenu uzidi kunishika, maana bila nyinyi siwezi.
Okay.
Kwa hiyo nilihitaji mzidi kunishika na pia kunisogeza, maana mimi ni mtoto wenu.
Yeah. Yo mtazamaji wetu wa JPS TV ni Entertainment Reporter, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho.
Nilikuwa napiga story na mdogo wangu Lion B, ameongea tu mengi kuhusiana na muziki wake, lakini kitu ambacho amekigusia amesema kuwa sasa hivi watu wamempokea. Alikuwa na tamani sana apige hata K3, lakini Mungu akamsaidia, ameposti ngoma mbili na sasa hivi ana K zaidi ya 30 kwenye wimbo wake mmoja. Lakini pia amesema kwamba tarehe 25 kuwa karibu na platform zake kwa sababu anaenda kuachia wimbo ambao utaenda kwa jina la Rafiki, lakini pia ni wimbo ambao utaweza kukufunza uweze kujua rafiki wa kweli ni nani. Subscribe, like, comment, the first one kila day kupata update zetu. Kwenye mic ni Blue Boy Akishua, main camera niko na mwanangu sana, mwanangu wa faida wa kumuita Soweto.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.